Kwanza kabisa tunazungumzia game ambayo kidogo itakuwa ni tough kwa pande zote mbili, lakini tukiangalia kwa namna jinsi ambavyo Yanga wametoka kushinda mchezo wao dhidi ya Mwadui kule mjini Shinyanga wakipata ushindi wa goli 5, huku tukiangalia Dodoma Jiji ambao wametoka kupata ushindi dhidi ya Gwambina. Kwanza kabisa tukiangalia Da Young Africans wameweza kupata ushindi kutoka kwa Mwadui mpaka hivi sasa wakiwa wamecheza michezo 15 wakiwa wameshinda michezo 11, lakini pia wakiwa wametoa sare michezo minne na hawajapoteza mchezo wowote. Ukiangalia wana tofauti ya magoli ukitoa magoli ya kufunga na ya kufungwa na jumla magoli 17, ikiwa ni kwamba wakiwa wamefunga magoli 22 lakini wamefungwa magoli 5. Unaweza ukaangalia ratio waliokuwa nayo, utaona ukuta wao the way jinsi ulivyo ni ukuta bora mpaka hivi sasa ukiongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, bila kumsahau Metacha Mnata. Ukiwazungumzia Dodoma Jiji FC mpaka hivi sasa wamecheza michezo takriban 14 katika msimamo wako nafasi ya 9, huku Yanga akiwa nafasi ya kwanza akiwa anaongoza ligi. Yeye Dodoma Jiji yuko nafasi ya 9 akiwa amecheza michezo 14 akiwa ameshinda michezo mitano, kutoa sare michezo mitano na akiwa amefungwa michezo minne. Sasa utaangalia ratio kidogo hapa, magoli wa kufunga na kufungwa kwa Dodoma Jiji wameshinda, wamefunga magoli 10 lakini wamefungwa magoli 10 pia, hawana goli. Kwa hiyo utaona ni mchezo wa aina gani baina ya hizi timu mbili. Mwalimu Mbwana Makata ana kazi ya kufanya mbele ya safu ya ulinzi wa Yanga akiwa anaongozwa na kina Dickson Ambundo, akina Abdalla Seif Kalie dhidi ya kina Bakari Nondo Mwamnyeto na Lamine Moro ama kina Yasin Mustafa. Utaona ni namna gani walivyo wanapambana katika hiyo game watakavyoenda kuchuana. Lakini tukiangalia kwa Dodoma Jiji mpaka hivi sasa, kwa mchezaji ambaye alikuwa anaongoza magoli kwa kipindi ambacho alikuwa ligi daraja la kwanza ambaye ni Anwali Jabir, mpaka hivi sasa hatusikii wala hatuoni zile cheche alizokuwa nazo kipindi akiwa ligi daraja la kwanza. Sasa mwalimu Mbwana Makata bado ana kazi ya kufanya katika safu yake ya ushambuliaji, lakini pia safu yake ya ulinzi ambayo inaongozwa na Mbwana Bakari na kina Justin Omari. Mpira wanasema ni dakika 90, na hatuwezi jua mwalimu amejipanga vipi na vijana wake, japo naiona nafasi ndogo sana kwa Dodoma Jiji kuweza kupata matokeo mbele ya Yanga, ambao unaangalia Yanga wakiingia katika mchezo wachezaji wake wanajituma, kila mchezaji anajua nini ambacho anakifanya, wana spirit kubwa sana katika kila mechi. Ukimwangalia akina Jacobson, akina Sapong Michael, uje umwangalie Deus Kaseke ambaye hatajwi sana, anaonekana kama sio superstar wa timu, lakini akija akiwepo katika mchezo unaona kuna effect kubwa sana anazo katika timu. Sasa ni swala la technique tactical na namna gani ambavyo timu itakuwa imejipanga kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Mimi na imani kabla ya kwenda kukutana na mpinzani na opponent wako ni lazima umsome namna gani jinsi anacheza uwanjani, namna gani akipata mpira anacheza, namna gani akiwa hana mpira anakuwa katika ile discipline ya kuweza kuzuia. Na imani mwalimu Cedric Kaze atakuwa amelifanyia kazi hili, pamoja na mwalimu Mbwana Makata pia atakuwa amelifanyia kazi hili kuwasoma Da Young Africans kuweza kujua namna gani wanacheza na namna gani wanaweza wakawaingia kuwa open ili waweze kupata matokeo katika mchezo huo wa kesho. Mimi huwa napenda sana spirit ya kina Hamisi Mcha Vial kwa upande wa Dodoma Jiji. Napenda the way jinsi ambavyo wanapambana akina Abdalla Seif Kalia, akina Dickson Ambundo, ni wachezaji wazuri ambao wanapambana sana. Ukiangalia ni ball talents, wanajua nini wanakifanya wanapokuwa uwanjani, lakini kuna masuala madogo madogo tu mwalimu ambaye anaweza akasimamia akarekebisha kama timu wakaweza kupata matokeo pia. Na mpaka hivi sasa ukiangalia Yanga kiukweli wana kikosi ambacho kina wachezaji wamesheheni kidogo, wanaelewa nini ambacho wanakifanya na wanapambana. Ukiangalia michezo ambayo imekwisha kupita, Yanga wamekuwa wakiwategemea pale juu, unamuona yupo Michael Sarpong, unamuona Jacobson, lakini unamuona Ditram Adrian Nchimbi, ama unaweza ukamuona Deus Kaseke. Kiukweli Yanga kwa stage ambao wanayo hivi sasa ni kidogo ni timu ambayo Inakupa matumaini hata unapoenda nayo sehemu unasema kwamba mimi naenda na timu yangu, na ndio maana wananchi wanatamba mtaani kutokana na matokeo wanayoyapata. Tunaweza tukapata ushindi wa goli moja, lakini timu tunaiona inapambana. The same hata ukiangalia backline yao, eneo la kiungo wako vizuri, kiungo ukiongozwa na kina Tonombe Mukoko, akina Faisal Salum, unaona ni namna gani wanapambana wanapokuwa eneo la katikati. Bado backline akina Bakari Nondo Mwamnyeto ni viongozi, wanacheza wakipambania timu na wanajua nini ambacho wanakitafuta. Kikweli kwa game ya Dodoma na Yanga ni kama vile haijabalance mzani hivi kutokana na wachezaji waliokuwa nao, lakini mpira ni dakika 90. Dodoma wanaweza wakapambana wakapata matokeo, japo kwa ukweli to the way jinsi ambavyo ilivyo kwenda kupata matokeo kwa Yanga kwa mechi ya tarehe 19 kidogo itakuwa ni ngumu, kwa sababu Yanga bado anahitaji ku maintain ile speed aliyokuwa nayo, na ukiangalia mtu anayemfuata amemwacha takriban pointi 4-6 hivi kama sikosei. Sasa kidogo bado anahitaji kuendelea kutengeneza gepu kubwa huku akiwa na michezo mingi mkononi tofauti na mtu anayemfuata. Mimi nisiwe mnafiki kaka. Mi bado nampa matokeo da Young Africans kuweza na tabiri ya kwamba yeye anaweza akapata matokeo mbele ya Dodoma kutokana na hali waliokuwa nayo na namna ambavyo wanacheza. Kwa na imani Yanga atapata matokeo katika huu mchezo.